Wanazuoni na watafiti kutoka mataifa mbalimbali wamekutana Dar es Salaam kujadili na kutoa mtazamo wao juu ya uhusiano kati ya bara la Afrika na Asia. Lengo ni kubaini iwapo Afrika inapoteza katika uhusiano uliopo baina ya mabara hayo mawili na kupendekeza kujengwa uhusiano mpya. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje Balozi Simba Yahya amefungua mkutano huo wa siku tatu na kubainisha maeneo kadhaa ambayo yanaonekana kuleta mijadala katika uhusiano wa Afrika na Asia. Jamal Hashim anaeleza.
Huu ni mkutano wa pili uliowakutanisha wanazuoni pamoja na watafiti hawa, ambapo mkutano wa kwanza ulifanyika katika Chuo Kikuu cha Ghana, Legon, Septemba mwaka 2015. Nkrumah Hall, ukumbi wa mikutano ulioko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam jijini Dar es Salaam. Takribani wataalamu ama wanazuoni 400 hivi wamekutana hapa kujadiliana ama kudadavua mahusiano kati ya bara la Afrika na Asia, ili mahusiano haya yawe yenye kuwa na tija na yenye manufaa kwa pande zote hizi mbili ama mabara mawili.
Huu ni mkutano wa kimataifa ambao unaleta wabobezi kwenye masuala ya sociology kutoka nchi za Afrika na Asia. Kwa basically inaitwa Africa Asia Partnership, lakini kwa ujumla waliopo kwenye mkutano huu ni watu kutoka nchi tofauti tofauti duniani. Wapo kutoka Asia, wapo kutoka Afrika, na sisi ndo tumekuwa wenyeji wake.
Mgeni rasmi katika mkutano huu ni Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi na Ushirikiano wa Kimataifa, ambaye anawakilishwa na naibu wake.
Bara la Asia watakuja kufanya yale yaliyofanywa na wale waliotangulia, kwa maana uhusiano huu ukawa hauna uwiano. Kuna dalili kama hizo zipo zinazotia wasiwasi, lakini pia naweza nikasema haraka haraka kwamba sijui niseme nini kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, the narrative that we get kwamba sasa hivi Asia, India, China wanakuja na kujichukulia au kuja kunufaika kwa Afrika kwa kutumia njia mbalimbali. Tunayasikia sana hayo. Kwa hiyo sasa ni wakati, je, sisi wenyewe upande wa Afrika tunajipangaje?
Ni upi mtazamo na fikra za wanazuoni hawa waliokutana hapa juu ya mahusiano yaliyopo katika mabara haya, Afrika na Asia?
Kwa hivyo mada mzima niliyozungumzia leo ni kwamba pamoja na kwamba sisi hatujaendelea kiasi walichoendelea wao, lakini bado tunaweza tukawa pamoja na tukawasaidia pia.
Mkutano huu umewakutanisha wanazuoni hao na watafiti kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wenye lengo la kujadiliana uhusiano wa bara la Afrika na Asia na kisha kuja na mapendekezo ili kuboresha mahusiano yaliyopo katika mabara haya. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.